Karibuni katika channel yangu ya mapishi. Kama bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyokuwa hapo chini iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu. Leo nimewaletea jinsi ya kutengeneza salad ya cabbage. Kwa nawe mpaka mwisho wa video hii upate kuona. Tutahitaji tango moja, kitunguu cha maji kikubwa kimoja, ndimu au unaweza pia ukatumia limau, pilipili hoho, carrot, mayonnaise pamoja na cabbage ambayo ilishakatwakatwa. Nitaanza kwa kutengeneza hoho. Nitakuwa nakata nyembamba nyembamba kama hivi. Utakuwa unaendelea kukata nyembamba nyembamba hivyo mpaka upate kiasi unachokihitaji. Kisha nitakwangua carrot, nitatumia hii mashine. Kwa hiyo utaweka carrot yako, utakwangua mpaka carrot yote iishe, kisha utachanganya pamoja na cabbage na hoho. Ukishamaliza utachanganya kila kitu vizuri kama hivi, kisha tutaendelea kukata vitunguu pamoja na tango. Kisha tutakuwa tunakata tango. Kuna aina nyingi za kukata tango. Unaweza kukata, kwanza tutaanza kukata huku pembeni, kisha nitakuwa ninamenya baadhi ya sehemu. Ukishakata baadhi ya sehemu kama hivi, mimi nitakata katikati, nitatengeneza cubes, ila unaweza kukata shape yoyote unayotaka wewe. Kwa hiyo nitakata mara 4, alafu nitakuwa nakata vidogo vidogo kama hivi. Ukishakatakata utachanganya tena kwenye hoho, cabbage pamoja na carrot. Kisha tutaendelea kukata vitunguu. Vitunguu nitakuwa nakata vidogo vidogo, nitatengeneza cubes kama hivi, hivi na hivi. Alafu nitakuwa nakatakata kama hivi. Kisha nitaviosha na chumvi ili kupunguza ukali wa kitunguu. Ukishakatakata kama hivi utatia chumvi, alafu tutaosha mpaka maji maji ya vitunguu vyote yatakavyoisha. Ukishamaliza kukatakata vitunguu vizuri, tutavichanganya pamoja na mchanganyiko wetu. Kisha tutakamulia ndimu. Nitatumia ndimu moja kama nilivyoonyesha pale mwanzo, ambayo nilishaitoa mbegu. Kwa hiyo utakamua mpaka uhakikishe maji yote yameisha, alafu tutatia chumvi. Ukishamaliza kutia ndimu, tutatia chumvi. Utatia kiasi chako utakachoona inatosha. Alafu tutatia some chili flakes pamoja na green seasoning. Hizi sio lazima, ni optional. Kama huna unaweza usitie. Alafu tutachanganya kila kitu vizuri. Ukishamaliza kuchanganya kila kitu vizuri kama hivi, tutakuwa tunaongezea mayonnaise. Tutatia mayonnaise ya kutosha na kuchanganya mpaka ichanganyike kwenye mchanganyiko vizuri. Ukishachanganya na mayonnaise, saladi yetu itakuwa inafanana kama hivi. Utaiacha kwenye friji kwa masaa 12 au hata usiku mzima ili izidi kuwa nzuri. Kama umependa recipe hii, usisahau ku like, comment, subscribe na kushare kwenye channel yangu. Tukutane tena kwenye video inayokuja.